Yes people, welcome back to the channel. My name is Navigator Chinduli na leo bwana niko maeneo ya Kisutu hapa. Kama unavyoona hapa nilipo ni Maktaba Road, huku kuelekea Nandi Azikiwe Posta. Lakini huku ni Kisutu mahakamani. So ndio nipo maeneo haya. Lengo la kuja maeneo haya leo ni kuonesha update kuhusiana na mradi huu wa mwendokasi kuanzia huku mjini ambapo ni maeneo haya ya Kisutu huku Nandi Azikiwe na maeneo ya Posta kuelekea mpaka Kamata. So ungana nami mpaka mwisho, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment, yani acha maoni yako hapo chini. Hiyo ndio kitu inapendeza zaidi. So baki hapa mpaka mwisho nikikuonesha ni mabadiliko gani ambayo yanaendelea hapa kuanzia hapa Bibi Titi Mohamed, mitaa hii hapa ya Kisutu huku kama unavyoweza kuona mpaka Kamata, na hii ndio barabara ambayo itatoka huku mjini moja kwa moja mpaka Gongo la Mboto. So Gongo la Mboto manake kupitia airport ya mpaka Gongo la Mboto. So ungana nami mpaka mwisho nikikuonesha mabadiliko ambayo yanapatikana. Kama unavyoweza kuona hapa ni maktaba ya Taifa, bodi ya maktaba, huduma za maktaba Tanzania ndio hapa hivi jengo hilo unaloliona, lakini kwa hapa hivi ni taasisi ya watu wazima. Na hiyo ndio barabara ya mwendokasi kama unavyoweza kuiona ikiwa imeendelea, imejengwa vizuri sana. Sasa hivi tunasubiria tu magari yafike yaweze kufanya kazi na kuchukua abiria. Yeah. Lakini good news ni kwamba muda wote kuanzia sasa magari ya watu wa Mbagala wataanza kufurahia hizo huduma kwa sababu magari yameshafika na yashakaguliwa vituo, Mheshimiwa Waziri Mkuu alikagua. Kwa hiyo ni jambo zuri. I think soon as possible wataanza kula maziwa na asali watu wa Mbagala. So kama unavyoweza kuona hapa nilipo sasa hivi, hapo ni taasisi ya elimu ya watu wazima. Na hiyo ndo barabara ya mwendo kasi inavyoonekana hapo. Yeah. Tunaweza tukasema kwa asilimia 99 pengine imekamilika hii hapa ya Bibi Titi Road mpaka kuunganisha na Nyerere Road au Pugu Road mpaka Gongo la Mboto. Ya, imebaki tu final touch ndogo ndogo. Labda kuweka alama za kiusalama na kukamilisha vituo finishing. Ya, kwa hivyo kama mnavyoweza kuona Dar es Salaam imekuwa imebadilika kwa kiasi kikubwa na sasa hivi ina undergo changes nyingi. Yeah, so kama barabara hii unaikumbuka kipindi hicho wakati wewe unaishi hapa, niandikie ilikuwa na hali gani? Ilikuwa na hali gani na mabadiliko gani ambayo unayaona mitaa hii kama nilivyokuambia. Ya, huku hapa ni maeneo ya Kisutu mahakamani. Yeah. So here we go, twenzetu. Mimi naitwa Navigator Chinduli. Nafurahi sana kuona watu mkiendelea kucomment, kulike na kushare na mkiappreciate kile nafanya kwa kuandika pale chini kwamba nakumbuka mbali na niendelee kufanya nini zaidi. Kwa hiyo inakuwa ni jambo zuri kwangu mimi, linanifanya nizidi kukua. Aha. Kwa hivyo tuendelee hivyo hivyo, channel inahitajika kukua hii. Yep, na video ziwafikie watu wengi zaidi ambao wanahitaji kuiona Dar es Salaam reality from the ground. Yeah. Kwa mfano kama nilivyowaambia, barabara ndio hivyo inavyoonekana. Na huku na kupita ni sidewalk zikiwa tayari zimemalizika kabisa. Washajenga. Yeah. Bado tu final touch maeneo madogo madogo. Ili watu wanaotumia barabara hii kutoka Gongo la Mboto mpaka feri pengine waweze kufurahia kama vile ambavyo wanafurahia watu wa njia ya Morogoro. Yeah. Na changamoto zote walillahi alhamdu, wanasema kwamba zimeanza kutatuliwa na gari zitaongezeka na watu wa Kimara nao wasiwe na wasiwasi kama unavyoweza kuona. Aha, hii ni mitaa ya mjini. Yeah. So wewe unaionaje mitaa hii ya Dar es Salaam na muonekano huu mpya wa barabara hizi za mwendo kasi? Hii hapa nikiwa barabara ya Bibi Titi Muhammad. Ehe. Yeah. So hii hapa chini. Ya Njegere kama hivyo unavyoweza kusikia, Dar es Salaam is good.
Unaweza kuona hicho ndio kituo cha hapa CBE au DIT tunaweza tukaita. Hivi vituo viko viwili hapa, na ni CBE na DIT. Ambapo bado kipo katika final touch. Hapa hakijamaliziwa kidogo kujengwa kama nilivyosema. Bado kidogo tu hapo. So unaweza ukaona mwenyewe. Yeah. So leo tuweze ku explore maeneo haya hapa mpaka labda Kamata, tuweze kuona mambo gani ambayo yamefanyika, progress gani ambayo imeendelea hapa. Yeah. Hapa ni CBE hapa. Hiki kituo kipo CBE. Yeah. Kwa hivyo unaweza ukaona bado hakijamalizika kufanywa final final zile. Yeah. This is Dar es Salaam for you. Imani yangu ni kwamba barabara zote ambazo zinaingizwa katika mfumo huu wa mwendokasi, huduma hii ya mwendokasi, basi mpaka zikimalizika Dar es Salaam itakuwa katika muonekano mzuri zaidi. Yeah, unaweza ukaona huku unaelekea mjini, katikati ya mji huko Posta ya zamani na maeneo ya Mnazi Mmoja nyingine. Sio Mnazi Mmoja, ni mitaa ya Posta. Yeah. Kwa hiyo kama nilivyosema ni kwamba mpaka ikiisha itakuwa Dar es Salaam itaonekana vizuri sana kama nilivyokuambia. So unaweza ukaona hivi ni vituo vya mwendokasi ambavyo bado vinaendelea kujengwa, kufanyiwa finishing. So mpaka vikiisha, hizi barabara zote zikiisha, basi Dar es Salaam utakuwa ni mji ambao ni mzuri sana. Yeah. Kwa sababu usafiri huu wa mwendokasi kiukweli unarahisisha huduma hii ya usafiri. Unarahisisha huduma hii ya usafiri kwa sababu ni haraka. Yeah. Kwa changamoto nyingi ambazo zilikuwa zinasemwa zinafanyiwa kazi mdogo mdogo, zinarekebishwa. Kwa hiyo tuwe na subira na tuiunge mkono serikali pengine kwa kuendelea kuboresha mambo haya na yale. Yeah. Kwa hivyo leo tuangalie hili hapa. Muonekano wa barabara hii ya mwendokasi kuanzia Bibi Titi Mohamed Pugu Road, Nyerere Road. Yeah, manake kuanzia pale Kisutu mpaka Kamata. Yeah, na barabara na mwendokasi hii manake itaunganisha na barabara imeunganika na barabara ya Morogoro, mwendokasi wa Morogoro. Kwa hiyo nategemea kutakuwa na ruti za kutoka Kimara Feri, lakini pia imeunganika na mwendokasi wa VETA, huu wa Kamata gerezani. Ya, kwa hiyo hapo natumai pia kutakuwa na ruti za ikiisha na ile ya Bagamoyo Road au Ali Hassan Mwinyi, maanake kutakuwa na ruti za Mbagala, Moroko kwa kupitia huku au Mbagala ya hivyo Masaki pale Oysterbay, maanake na kule kutawekwa. Kwa hiyo Dar es Salaam yote itakuwa ipo linked in, itakuwa imeunganishwa kwa barabara hizi hapa. So ni jambo zuri sana na la kupigiwa mfano. Yeah. Ni jambo zuri na la kupigiwa mfano kwa sababu linalipa taswira jiji letu la Dar es Salaam. Yeah. Kama unafurahia video zetu kama kawaida, like hapo chini, andika maoni yako, unatazama kutokea wapi? Unatazama kutokea wapi? Mimi nitasoma maoni yako. Lakini pia kama una maoni unatamani vitu fulani fulani viboreshwe, pia andika hapo, nitaviboresha.
kadri ambavyo tunakuwa tunawiwa. Ya sababu komenti zako ndo zinakuza account. Wewe toa dukuduku lako lolote kwa yale unayoyaona, ya na unaotamani kuyaona, basi tutasoma komenti zako. Hapa ndo makutano kabisa ya barabara hii ya Bibi Titi na Morogoro Road. Ya. Kwa wale ambao wanajua waniambie hii barabara ya Bibi Titi imeishia wapi, kwa sababu mimi hii yote sometimes nilikuwa naiita Nyerere Road, lakini kumbe hapa kuna barabara nyingi. Kuna hii Bibi Titi alafu kuna Nyerere Road. Sasa niambie Bibi Titi imeishia wapi? Imeishia hapa City Mall au imeishia Baridi Mnazi Mmoja? Niandikieni hapa. Aha. Ili niweze kujua, kwa sababu kama nilivyowaambia Dar es Salaam ina wenyewe na wenyewe ndio nyinyi watazamaji. Ya, hapa nakatiza sasa Morogoro Road. Huku ukienda hiki kituo cha DIT, ukienda huku Magomeni. Ya, lakini kwa upande huku ni Posta. So na hapo hivi ni City Mall. City Mall. Kwa niandikie hapo chini barabara ya Bibi Titi hasa imeishia wapi na Nyerere Road imeanzia wapi? Niandikie hapo chini. Nyerere Road najua kama jina lingine ndio inaitwa Pugu Road. Lakini hii Bibi Titi imeishia wapi? Niandikie hapo. Kwa sababu ukiangalia unaweza ukaona kama barabara yote ni moja, kumbe zina utofauti. Kwa hiyo na mimi nahitaji kujua hapo. Yeah, lakini so far so good, kama hivi ndio nilivyokuonesha na hivi ndivyo inavyoonekana. Unaweza ukaona finishing tayari katika barabara. So tukae tayari kwa huduma hiyo ya mwendo kasi siku za usoni. Yeah, kwa hiyo watu wa Gongo la Mboto, watu wa Chanika, watu wa Pugu, angalau safari itakuwa imepunguzwa kidogo, kwa sababu hizi gari ni za haraka kama tulivyosema na zina vituo vichache. Upande wangu wa kushoto kama unavyoweza kuona ni soko la Kisutu. Soko kubwa sana hapa la Kisutu. Huko hapa soko la kuku na mama ntilie. Yeah, so ni unyama sana. Ni unyama sana. Jengo hili kubwa ambalo unaliona hapo ni soko la Kisutu. Kama unaijua mitaa hii au shughuli zako unafanyia mitaa hii, mitikasi ulikuwa unafanyia mitaa hii wakati upo Bongo au mpaka leo upo, niandikie hapo chini. Na mimi sita sita kusoma comment yako. Yeah. So unaweza ukaona hili ndio soko kubwa la Kisutu. Yeah, hivi ndivyo Dar es Salaam inavyoonekana. Hivi hapo ni viwanja vya Mnazi Mmoja kama unaweza kuona huko. Kule pale ni viwanja vya Mnazi Mmoja. Yeah. Ni eneo ambalo lina historia kubwa sana katika uhuru wa Tanzania. Viwanja hivyo vya Mnazi Mmoja na maeneo ya Lumumba kwa ujumla. Yeah, na hiki ni kituo kingine cha mabasi haya yaendayo haraka. So nadhani wenyewe mnajionea kwa macho ya nyama bila kuhadithiwa. Yapo upande wangu wa kushoto huku ni Peacock Hotel, ni miongoni mwa hoteli ambazo ni maarufu sana jijini Dar es Salaam. Si leo, tangu zamani Peacock Hotel hiyo kama unaijua niandikie. So unaonaje miundombinu hii hapa ya mwendo kasi? Je, idea ni nzuri au unaonaje? Mimi binafsi naona ni idea nzuri ikiendelea kufanywa effective utilizations and effective tunaweza nini, watu wakiwajibika vizuri na ikafanyiwa kazi vizuri, ikatekelezwa kama ilivyopangwa, ni idea nzuri, ni idea nzuri sana ya, kwa Sababu inaturahisishia usafiri. Aha. Yeah. Turahisishia usafiri kutoka pahala kwenda pahala. Yeah. Lakini pia vile vile ni kama decoration ya mji wetu. Mji unakuwa unapendeza pakiwa na hiki hapa, hizi hapa mwendo kasi. Ya majiji yote makubwa duniani yanazo huduma hizi. Kwa hiki ni kituo kingine cha mwendokasi Kisutu hapa. Au Mnazi Mmoja unaweza ukaita. Ya, bado havijawekwa post. Yale mabango hayajawekwa. So unaweza ukaona. Upande wangu wa kulia kama unavyoweza kuona ni hospitali ya Mnazi Mmoja, ni miongoni mwa mahospitali kongwe sana jijini Dar es Salaam. Wapo watu walizaliwa hapa, wanaweza wakaandika hapo chini kule upande wangu wa kulia. Yeah. So ni unyama sana, unaweza ukaona. Kwa hii ndio update ambayo inaendelea kukupa kuanzia Kisutu mpaka Kamata, nitakufikisha uweze kuona mwendokasi sasa hivi imefikia wapi. Lakini upande wangu wa kushoto huku ni Libya Street. Ukipita hii huku ni mtaa wa Libya. Aha. Kama kuna mabadiliko unayaona niandikie. Hii huku ni Libya Street. Yeah, so ni unyama sana. So this is Dar es Salaam for you. Hicho ni kituo cha afya Mnazi Mmoja. Yeah. Kama unakijua basi ndo hicho, na hivi ndio kinavyoonekana 2025. I think maeneo haya sikuwahi kukupitisha. Sikuwahi kupitisha karibuni. Nilishawahi kufanya video zamani, lakini naona kama sikufika huku kipindi na shoot kwa kutumia simu. So leo nikaona sio mbaya nikija kushuti ukaona. Unaweza kuona barabara hii moja kwa moja inaenda kukupeleka mpaka katika mnara wa saa pale. Yeah. Ndio about kongwe sana. Aha, Clock Tower. Ndio barabara ile inakupeleka. Kwa hiyo wakazi wa Dar es Salaam tangu kale, niandikieni hapo chini. Mnaionaje Dar es Salaam yenu? Ehe, mabadiliko gani yametokea hasa huku mjini? Ya, na hata maeneo ya mbali ambako nilikupitisha unaonaje? Ehe, umekuwa satisfied au nini kiongezwe? Yeah. Uzuri wa mambo ni kwamba viongozi wanaona video zetu, so kuna mambo yanafanyiwa kazi sana mengi kupitia hizi video. Kwa hiyo ni jambo zuri. Na upande wangu wa kushoto huku ni mtaa wa Jamhuri. Ya, ni mtaa wa Jamhuri, unaweza ukaona hicho kibao hapo kimeandikwa Jamhuri. Yep, so ukiingia hivi huko ni Jamhuri. Ya. Hapo ni viwanja vya Mnazi Mmoja kama nilivyowaambia. Ya. Unajua maeneo haya, tuandikie hapo chini. Kwa upande wangu wa huku hivi wanauza kanga na mambo mengine, kama unahitaji kanga unaweza ukafika huko kushoto kwangu huku. So hii ndio sura mpya ya jiji la Dar es Salaam baada ya kusimikwa hii miradi ya BRT. Yeah. Mitaa inayopita kama unaijua andika hapo kwenye hizi barabara, kwa sababu uzuri wa Dar imejengwa kwa Barabara za mitaa imepewa majina kabisa. Kwa hiyo kama unaijua niandikie hapo. Na kama nilivyokuambia finishing ikiwa inaendelea ya hizi barabara. So kama nilivyokuambia finishing zikiwa zinaendelea unaweza ukaona watu wako site. Yeah, so ni jambo zuri sana. So hilo ni jambo zuri sana hapa Dar es Salaam. Hiki ni kituo cha Mnazi Mmoja cha daladala kile za kawaida. Ukitaka kwenda Buza, kwenda Kiwalani, Gongo la Mboto unapandia hapa. Na hapa napo kama unavyoweza kupaona. Yeah. Na hiki ni kituo cha mwendo kasi sasa ambacho kianza kutumika gari zitakuwa zinapaki hapa za Mnazi Mmoja kuelekea huko Gongo la Mboto. Yeah, unaweza ukaiona da hiyo. Kwa nyinyi mliokuwa mbali, angalieni mitambo mlikuwa mnatamba na ambao bado mupo hamjafika mjini muda mrefu, basi huku mjini ndio kupo hivi sasa hivi. So ukifika usiwe mgeni. Yeah. Yep. Hizi da sasa hivi ni construction area. So unapotembea natakiwa uwe makini mno, zaidi ya umakini wenyewe, kwa sababu kama nilivyokuambia ni construction area. Yeah. Panajengwa. Aha. So unaweza ukaona huko daladala ni nyingi, ni Mnazi Mmoja hapa. Niandikie kama nilivyokuambia ungetamani twende wapi,
Hapa kunywa maji kwa
mimi nitakufikisha. Unatamani twende mkoa gani pia, mimi nitajitahidi tuweze kufika katika mikoa mbalimbali. Yeah. Nitajitahidi tuweze kufika katika mikoa mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam. So twenzetu, hizi ndo update zinazoendelea katika jiji hili la Dar es Salaam. Unaweza ukaona hapa ni Ahmadiyya Muslim Jamaat, hilo ni jengo lao, sijui msikiti hapo ya wa Ahmadiyya. Aha. So hiyo ndo Mnazi Mmoja wakuu. Aha. Na hivi ndo Dar es Salaam inavyoonekana 2025. Baada ya kusimikwa mradi huu mkubwa wa mabasi yaendayo haraka. Hiki ni kituo cha daladala cha Mnazi Mmoja, nadhani unaona hapo. Kwa huku nilikonyoshea kamera, ukivuka ni upande wa Kidongo Chekundu. JK Park ni eneo maarufu sana ambalo sasa hivi limeboreshwa na limewekwa miundombinu rafiki ya michezo, viwanja vya kisasa. Hapa nadhani unapafahamu. So mzee, pale mbele ndio JK Park. Kwenye hiyo fence unayoiona JK Park Kidongo Chekundu. JK Park Kidongo Chekundu. Ngoja niendelee kuvuka kwenda maeneo mengine, tuendelee. So huu ndo muonekano wa jiji la Dar es Salaam 2025. Unaionaje? Comment hapo chini. Nini kimekuvutia? Comment hapo chini. Kwa hiyo kama nilivyokuambia, mpaka kuisha kwa mradi huu hapa Dar es Salaam itakuwa inaonekana katika sura nyingine kabisa. Aha. Na nadhani watahamia sasa katika mikoa mingine ya iko program. Nimesikia kwamba kutoka hapa ni Arusha. Ehe. Kwa hiyo Tusubiri. Ya, watu wa Arusha nao wajiandae kupokea mradi huu hapa wa mwendokasi miaka ijayo. Lakini pia nadhani wakitoka hapo mkoa wa Mwanza au Dodoma. Kwa kifupi, majiji yote yatafungwa ama yatawekwa mfumo huu wa barabara hizi za mabasi yaendayo haraka na huduma hii itawafikia. Yeah. So mpaka kufika hapa kwanza umeonaje? Nikiwa na approach Kamata, umeonaje mabadiliko haya? Na hizi nyumba hapa ni za muda mrefu sana ambazo zilikuwa zinalipamba jiji la Dar es Salaam, na ni moja kati ya alama ya uswahili wa jiji la Dar es Salaam. Ukitembea katika miji mingi ya Kiswahili utakutana na nyumba zinazofanana na hizi. Nilipoenda Tanga, ukitazama video ya Tanga, zipo nyumba kama hizi. Lindi zipo nyumba kama hizi za shirika la nyumba. Mtwara pia zipo, Mwanza zipo. Kwa hiyo utaona ni hadi Morogoro zipo hivi hivi unavyoziona zinafanana. Kwa hiyo utaona ni jinsi gani ambavyo jiji la Dar es Salaam lilipangwa, majiji ama mikoa ya Tanzania ilipangwa zamani na ili shirika la nyumba, au tuseme ni Wahindi hao ambao walijenga, kwa sababu mitaa hiyo mara nyingi wanaoishi ni Wahindi. Yeah. Sorry, niko na kikohozi kidogo, kwa hiyo mtanivumilia. Aha. This is Dar es Salaam. Unaweza ukaona mitambo hiyo wakiwa wako katika finishing za mradi huu wa barabara ya mwendo kasi. So kwa more updates, ili tuweze kuendelea kuwa na updates nyingi zaidi, unachotakiwa wewe mgeni ambaye hauja subscribe bado, bonyeza hapo chini upande wako wa kulia pameandikwa subscribe. Lakini kama hauja like na wewe ni mwenyeji unaniangusha sana, bonyeza hapo upande wako wa kushoto pameandikwa like. Ya hili video isambae, na mimi pia nipate nguvu ya kufanya zaidi, ya kufanya zaidi. Kwa kama unavyoweza kuona huku ndiko tulikotoka na barabara hii ya Nyerere au Bibi Titi au Pugu Road, kama nilivyokuambia inanichanganya wapi mpaka wa Bibi Titi na Nyerere inaanzia wapi. Kwa hiyo kama unajua niandikie hapo chini Bibi Titi inaishia wapi na Nyerere inaanzia wapi. Yeah, ndio hivi inavyoonekana sasa hivi baada ya kuwekwa ile line ya mwendokasi na kumalizwa kabisa kujengwa line ya mwendokasi. Kilichobaki kama nilivyokuambia ni kuweka tu alama za usalama, vituo kumalizia, kisha basi zitaanza kufanya kazi. Ya, watu wa Mbagala kama nilivyowaambia wajiandae kwa sababu basi zimeshafika na ukaguzi umeshafanyika na Mheshimiwa Waziri tulisikia wiki kadhaa zilizopita, Mheshimiwa Waziri Mkuu. Kwa hiyo utaona ni kwamba Dar es Salaam inaenda kuunganika sasa. Mbagala inaenda kuunganika na maeneo ya Dar es Salaam ya juu, Kimara na maeneo mengine ya kwa uharaka. Sio kama ilikuwa unganika, iliunganika, lakini sasa hivi inaenda kuunganika kwa uharaka zaidi. Kwa hiyo ni jambo zuri na la kupigiwa mfano. Kwa maoni yako yapoje kuhusiana na muonekano huu wa jiji la Dar es Salaam sasa hivi? Na wewe ungependelea nini zaidi kifanyike?
Katika jiji letu la Dar es Salaam, ili mambo yazidi kuwa mazuri zaidi. Ungependelea nini zaidi kifanyike? Niandikie hapo chini, mimi nitasoma comment yako bila shida yoyote. Yeah. This is Dar es Salaam for you. Upande huu huku ni gerezani Kariakoo. So ni unyama sana. Yep, alama za usalama ndo kama hizo ambazo zinasimikwa za reli. Hapo mbele daraja ambalo unaliona ni daraja la reli ya mwendo kasi SGR kuelekea Dodoma na mikoa ya bara huko ya SGR, ambayo sasa hivi nayo Isaka Mwanza imefikia 64%. Ni jambo zuri sana, 64% tuko pazuri ya Isaka Mwanza. Siku nyingine nitakuja kukupa update ya hii SGR, lakini kwa Isaka Mwanza sasa hivi 64%. Makutupora napo sasa hivi safi kabisa, walikuwa wanaendelea na ujenzi wa madaraja. Kwa hiyo I wish kwamba wamesema Isaka Mwanza, if I'm not mistaken, by mwakani Novemba itakuwa tayari, kwa sababu tuta limekamilika kwa 100%. Wametandika reli kwa kilomita karibia 100 wanasema. Kwa hiyo ni jambo zuri. So bado tu sana sana kule nasikia inachosumbua ni madaraja ya, lakini mambo yatakuwa mazuri na tutafika huko. Ya watu wa Mwanza, watu wa Kigoma watafika Dar es Salaam kwa wepesi zaidi. Ya, so mimi naitwa Navigator Chinduli na leo nilikuwa nimekuja maeneo haya ya mjini kukupa updates zinazoendelea juu ya mwendokasi, juu ya mwendokasi. So haya ndio yanayoonekana katika barabara hii ya mwendokasi kutoka Kisutu mpaka hapa Kamata. Yep, kama una maoni, ushauri, pendekezo, dukuduku, andika hapo chini, mimi nitasoma bila shida yoyote ile. Hala.